Kawaida.
Nyumbani hawajambo?
Salama ninapomwacha bibi yako.
Sasa mzee Chembela, tuzungumze jambo. Mechi ya mtani umeiona?
Nimeiangalia vizuri tena nimeiangalia Morogoro kule baada ya kutoka kuzika tu nikaiangalia ile mechi, nilikuwa na msiba Morogoro.
Pole na msiba.
Asante sana.
Vipi umeona watani yaliyomo yamo?
Mimi unajua nisikize nikwambie. Mimi toka nipata umri huu sijawahi kuona hata siku moja mtu akamdharau mkewe hata kama alikuwa mbaya.
Hujawahi kuona?
Mtu akamdharau mkewe hata kama alikuwa mbaya.
Unamaanisha nini?
Hawa Simba kujidai kwamba wao ndo wao kwa sababu ni timu yao, lakini mimi nasemaje, hawana kitu. Mabeki kwanza nawaambia Simba na viongozi wa Simba, mabeki wamechoka wale.
Akina nani hao?
Yaani yule Shomari Kapombe na mwenzie nani yule Shabalala, wale wamechoka, wawatafutie wasaidizi. Vinginevyo watakuja kugombana pale, watapiga moto kama mwaka 1900 na ngapi ile wakapiga moto bandara Chakacha pale.
Walipiga moto nini?
Bandara Chakacha pale kulikuwa na ua wa makuti pale.
So walipiga
Bamchawi ndo alikuwa anapika pika chakula pale.
wao walijua kuna nini mpaka wapiga moto?
Wakitokea kitu wao wenyewe wanajua.
Sisi hatufahamu bwana.
Wao wenyewe wanajua, siwezi kusema.
Sasa utufahamishe kizazi cha leo.
Sema siwezi kusema, wao wenyewe wanajua.
Walichoma banda.
Sasa mimi ninachozungumza, nilikwambia siri moja. Nikwambia wewe kijana, kama babu yako hai na babu yako ndo mimi, ukiniuguza siku nikisema nataka kuku, uandae sanda. Si nilikwambia?
Ndio.
Umeona, ujue kwamba mimi nakaribia kufa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba Simba keshatoka.
Sasa toka.
Hiyo mimi nakuhakikishia ukweli, keshatoka. Katoka kabisa. Swala la mabwana kujisikia iwe mvua haiwahusu, sisi kweli haituhusu. Lakini si mwahusu wenyewe uwanja wa Taifa.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe. Sasa wajiamua wenyewe kitu gani kimefanyika.
Kwa pale shughuli ndio imekatika hiyo.
Imekatika. Mimi nilimwana nawaambia kila siku hawa angalia angalia mpira na kusikiliza. Mpira ni dakika 90. Hawa watu 22 sio 22, kuna watu 23. Huyu mtu wa 23 huyu dakika 90 anakufanyia unyama dakika yoyote.
Refari akiwepo. Ukimaanisha refari huyo.
Sio referee.
Nani huyo?
Dakika 90 anaitwa.
Kumbe dakika 90 ndio mtu wa 23.
Sasa dakika 90 ndio mtu wa 23.
Anaweka unyama muda wote.
Kawafanyaje? Walikuwa wanashangilia tayari wanacheza viuno, mara dakika 90 kafanya vitu vyake chwa. Twende mara pia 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 pia. Haya, wale wakatoa hivi. Weka juu, wakatoa hivi. Unajua maana hii X tayari washakufa. Japo kwa mbili mbili tayari washakufa. Na hawashangai kule washaenda washachukua hamsa kule.
Kule hamsa kwa zinaweza zikajirudia.
Sasa zikajirudia sisi. Kwani zile zilikuwa ngapi zilizokosa hapa? Si karibuni goli tatu zile. Sasa zingekuwa ngapi?
Kwa kuna hatari kule.
Mimi nakwambia wenyewe Simba wanakwambia basi tayari biashara sisi tushakwisha. Wenyewe Simba wale, Simba wale, sio Simba makelele, Simba wale wenyewe kabisa.
Simba wenyewe.
Wanakwambia sisi tushakwisha.
Mzee Chembela, uliuona ufunguzi lakini
Naam. Ufunguzi nimeuona, ufunguzi mzuri na hapa hongera Simba, wao ndio watu wa kwanza Afrika Mashariki kufungua uwanja. Lakini hawa ndugu zangu mimi wanawaambia kwanza ule uwanja wana allergy nao kama umetengenezwa upya. Ujue mechi ya kwanza pale Simba na Yanga alikufa Simba ujue.
alikufa Simba.
Haujui? Rudi nyuma angalia, ingia kwenye mtandao. Wakati baada ya kucheza timu ya taifa watu wakaja kucheza Simba na Yanga, alikufa. Juzi ile ka draw. Na nawaambia kila siku nyinyi dua lina wakosti. Hawa wanaosoma madua hawana uzu, hawana nisaa, hawana chochote. Wanasomaje dua haya za Mwenyezi Mungu wanazitamka wakati wananuka mikojo? Na niliwaambia kwamba hizo zinawakosti dua. Kila siku nilikwambia waliomba dua, Mtito aliomba dua mara ya kwanza wakafungwa. Wakaja yule baba akaomba dua mara ya pili wakatoa draw. Juzi wameomba dua tena wametoa draw. Sasa wewe uone kama hiki kitu kinawakosti?
Wao aache kuomba dua.
Waache tu wategemee Mwenyezi Mungu, atakachotoa ndio hicho hicho.
Sasa utamtegemeaje bila kumuomba?
Kama kuomba kuna watu walishaomba hapa hapa, unaomba hapa kuna nini? Mtu anajamba anakuja huku kwenye daladala, umeona anakuja hapa sasa, nataka niombe dua. Dua hilo Mwenyezi Mungu anakukubalia, unafikiri dua limekuwa kama karanga?
Mzee Chembela, kuna namna nao ulitamani kwamba Yanga ingekuwa kwenye ufunguzi Ijumaa.
Mimi nilitamani. Si timu? Kwa nini sitamani? Na kama sisi tungekuwa kwenye ufunguzi ule wale wasingetamba. Yanga tuko vizuri.
Mngewapiga
Wale mimi nakwambia Chagamba, amini usiamini, hakuna watu wabishi kama watu wa Morogoro, lakini wanakwambia ingekuwa Yanga ile angeshinda. Watu wa Simba wenyewe wanakwambia, walikuwa Morogoro, ingekuwa Yanga ile si mechi angeshinda ile, isingerudi lile.
Walioko Morogoro
Maka wanawajua mabeki wao Yanga wakoje.
hatari.
Haki ya Mungu nakwambia. Tena watu wa Simba wanasema,
Mzee Chembela, mzee wa Kibuyu, mechi ya leo dhidi ninyi Yanga dhidi ya Azam, Kibuyu kimesemaje?
nasemaje? Mimi nasema ushindi utakuwepo, lakini tumwangalie sana mtu anaitwa dakika 90.
Yule mtu wa 23.
Yule mtu wa 23 yule. Yule mtu wa 23 ndo mtu mwenye balaa. Mtu wa 23 tu. Kwa sababu huyu mtu wa 23 ndo kawaua Simba mpaka leo hawajaweza kula, hawajaweza kustarehe.
Mbona mzee Mtitu alikuwa anakula pasa hii?
Kula hii kipande cha muhogo toka juzi ndo anakula hiki.
Toka juzi ajala.
Wale atawai. Ndo akala kipande cha muhogo na dagaa mdogo wangu huyu.
Haya.
Anaona.
Haya, mpe ujumbe.
Namwambiaje? Wewe tena umeenda kule kesho bye bye na siku yenyewe, siku ya wachawi hiyo ya Jumanne umekufa. Na sisi tunamhakikishia kwamba yule mpwa wao yule, japo kwa wao wanasemaje, unajua sikiza nikwambie, Masatu mimi ndo maana nakwambia yule hakucheza mpira, anacheza na ng'ombe tu. Umeona? Kwa sababu mpira una matokeo matatu. Huwezi kumuingiza mtu tajiri pale ukasema kwamba yule tajiri ndo anafanya hivyo. Juzi ile alikuwepo Mo, alikuwepo Babla, alikuwepo siji nani yule, matajiri wote walikuwepo, mbona hawajashinda?
Wakatoa suluhu.
Tajiri wanasababisha watu washinde.
Ikawa suluhu.
Ikawa suluhu. Sasa waambie wajirekebishe kwenye kuongea. Yanga taasisi kubwa na iko kwenye uwezo sasa hivi. Hiyo nakwambia kweli. Na kitu kilichowabeba sana Simba kwa sababu walishafika robo robo mara nyingi. Umeona? Lakini wale kafu wanajua kama Dar es Salaam Young Africa timu iliyokuwa sasa hivi kabambe Tanzania.
Na ila na wenyewe mnazitamani zile robo robo.
Ha?
Mnazitamani robo robo.
Tunatamani tufike. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwaka huu tutafika.
Mtengeneze standard.
Tutafika tu.
Ah, ngoja nimsikize mdogo wako Mzee Mtitu, hali yako.
Mpishe kwanza.
Nani?
Alipoanza speech yake pale kwanza pale akasema Simba watu uwanja ukae nguvu moja. Simba nguvu moja ndio slogan yetu, na akaona kweli ile ni nguvu moja. Na nadhani kwa ndani kabisa nasikia alimuuliza bilionea pale, bana, hawa watu walioko hapa uwanjani hapa ni watu wa vilabu vingapi hapa? Akamwambia hawa ni mashabiki wa klabu moja tu. Hey! Klabu moja hey. Basi klabu tajiri. Hii klabu basi tajiri. Unajua sisi tunazidiwa na vitu vya watendaji wetu tu wanaokaa kaa kwenye hivi vilabu, manake vichwa vyetu bado vina mawazo yale yale ya hovyo hovyo. Mimi nasema ya hovyo hovyo. Kama wale wakitupa watu wa mambo ya uchumi, wale FIFA wakitupa mtu wakisema wewe nenda klabu ya Simba, huyu mwajiri aje klabu ya Simba awe mchumi, awe afisa masoko, tumpate kutoka kule, alafu tumpate afisa mipango ya maendeleo ya mpira, sawa, kama ilivyo Arsene Wenger katika FIFA anaitwa nani? Mkurugenzi wa mipango na ya maendeleo ya mpira FIFA, ndani ya FIFA, sio? Kwa hiyo ndani ya FIFA duniani. Kwa hiyo unakuja ukuta kama yatakuwa yametengenezwa hayo na jinsi ya wale wanavyoona kwa wale member walioingia pale mashabiki na yani wanaona kwamba sisi ni tajiri kabisa. Hata asingepata tabu bilionea kuongoza klabu hii wala. Halafu pale juzi bilionea amejaribu kujifunza katika swala la hata uwekezaji wa wale wapambanaji, si umenielewa? Amejaribu kujifunza. Kweli tunao wachezaji wazuri, tuna management nzuri, tuna benchi la ufundi. Kwanza yule Robertinho, nani anaitwa?
Robertinho.
Robertinho, yule mtu yule hatari.
Watali wake uko wapi wa mbili mbili?
Unajua wale Waarabu hawakutegemea kabisa kuwawekea center forward muongo muongo kabisa. Hivyo wewe yule Kibu striker pale.
So striker.
Sasa akawawekea yule kama muongo muongo tu. Yaani kule kuwaheshimu.